Aya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, ni kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa hapa. Vile vile basi niko na mbunge hapa, ningependa akajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Peter. Kwanza naweza shukuru kwa kutuletea bunge ya wananchi Chokaa, ndio pia wanachokaa waweze kujieleza na kutoa maoni yao.
Bila shaka basi wewe umesema kwamba wewe ni mwanasiasa kutoka Bunge la Mwananchi Chokaa. Je, wewe uko two term ama uko one term?
Mi ni mtu wa two term. Kwa sahii siwezi kudanganya mimi ni one term. Kwa sababu ukiangalia vile ground hii, kama tukisema tuongelee kuhusu president wote wanne ambayo tumekuwa nao Kenya. Nikigusia tu hapo hivi juzi tu vile President Ruto ameenda kutoa speech UN, hakuna president wa Kenya mwenye mimi nimaiona akienda kutoa speech kama confidently vile President Ruto alitoa. So apart from yeye kuwa president wa Kenya, pia kuna kiwango ambayo ametuweka kama president wa Kenya. Kama wa Kenya kuna kiwango ambayo ametuweka.
Tangu kitambo umekuwa na Mheshimiwa Ruto ama ni baada ya Gen Z na Raila Amolo Odinga kujiunga na President Ruto ndio kaamua kuwa two term?
2017 nilipea Ruto kura yangu. Sitaki kudanganya ati nilipea baba, hapana, lakini hapo hivyo nyuma mimi nimekuwa mtu wa baba. Lakini 2017 kulingana vile niliona nikasema hapana, mimi nakufa na Ruto.
Ngoja mwanabunge kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Nakumbuka, najua kwamba mwaka 2017 Mheshimiwa Ruto kwa katika kinyang'anyiro cha urais ulimpea namna gani? Hebu fafanulia watazamaji.
2017 hakuwa anang'ang'ania kiti ya urais, lakini alikuwa naibu wa rais. So hata rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipata kura yangu kwa sababu ya Ruto, sio kwa sababu yake.
Kwa hivyo tuseme kwamba mwaka 2017 uliweza kumpigia Mheshimiwa Ruto kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa rais, au kupigia mheshimiwa kura yako ya kwanza kabisa umepigia Mheshimiwa Ruto mwaka 2022.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Na vile vile basi ni sababu gani ambayo inafanya wewe usizidi kusema kwamba uko nyuma ya Ruto hadi mwisho?
Kitu ambayo inaweza fanya niseme mi niko nyuma ya Ruto tangu aanze siasa mpaka mwisho, kitu ya kwanza, unajua wakati watu ama hata mwenyewe ukitaka change kwa nyumba yako, wakati change inaanza kuhappen mpaka utaumia kwanza. So sahii wa Kenya hawezi ona umuhimu wa Ruto. Hata hizo affordable houses zenye anasema anajenga, sahii unaweza ona kama ni jambo la bure, lakini siku ambayo atatoka kwa hiyo kiti na uanze kuona benefit ya kitu ambacho alikuwa anafanya, ndio tutaanza kuregret. I wish I knew tungekuwa tunapea ujamaa kura. I wish I knew President Ruto arudi kwa kiti.
Hizi nyumba za affordable houses, kuna baadhi ya wajamaa kila mahali nimesikia wakisema kwamba zilianzishwa na Mheshimiwa Uhuru hapo nyuma, Kibaki alianzisha zingine. Wewe unasema kwamba Mheshimiwa Ruto ndiye ameanzisha na huenda zimesaidia watu wengi na zitasaidia watu wengi. Je, nyumba hizi za affordable houses baada ya kukamilika, mtu akizitaka anazipataje? Kwa vile wewe umekuwa mndani zaidi wa Mheshimiwa Ruto.
Hiyo nikisema nitakuambia ati kuna vile utapata, nitakuwa na kudanganya, kwa sababu hata Mheshimiwa Ruto mwenyewe bado hajakuwa that 100% clear that nyumba hizi zikikamilika tunafaa tuzipate hivi na hivi na hivi. Kitu ambayo ameongelea, nimeona akiongelea maneno na mshahara, wakati unafanya kazi kuna ile percentage unakatwa zinaenda kwa hiyo nyumba, so kupitia kwa hiyo percentage yako unaweza apply hiyo nyumba.
Vizuri zaidi, umesema kwamba kuna percentage fulani ya wale wafanyakazi wa serikali wanakatwa hiyo pesa. Mtu amekatwa hiyo pesa na atakuwa na uhakika gani kwamba atapata hiyo nyumba? Kwa sababu mtu mwenye ambaye anawakata pesa ambaye ni rais, yeye pia hana uhakika jinsi ambavyo watapata hizo nyumba. Na huenda basi imebaki kama miaka 2, kwa bahati mbaya tu Mheshimiwa Ruto asiporudi, je, kuna watu wamekatwa pesa, kuna jinsi ambavyo wataweza fidiwa pesa hizo?
Nikiongelea kuhusu swali ambalo umeniuliza, jinsi gani mtu atakuwa sure atapata hiyo nyumba, The first thing, uko na payslip inaonyesha kuwa unakatwa hizo nyumba, so uko na that right ya kwenda kudemand, na kama utazuiliwa kupewa nyumba yako, pia uko na right ya kudemand pesa yako kwa sababu ulichangia. Na wewe ni Mkenya na nyumba hizo wamesema wanajengea Wakenya. Wewe ni Mkenya, pesa yako imekatwa, so you have right ya kwenda kudemand. Yeah.
Bila shaka basi wafanyakazi wa serikali umesikia kwamba huyu ni jamaa wetu wa two term amesema kwamba iwapo mheshimiwa rais hataweza kuwapatia nyumba hizo, hamtapata nyumba hizo, mnaweza enda mchukue pesa zenyu ama mkaweze kusema kwamba mnataka nyumba zenyu kwa njia moja au nyingine. Vile vile basi tuko katika upande wa Embakasi East na umesema uko two term. Mheshimiwa Babu alisema juzi katika Ramogi TV kwamba atakuwa katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Utakuwa nyuma yake ama bado uko two term kwa Sakaja?
Ujue nikisema two term, sijasema two term ya Sakaja, nimesema two term ya presidential seat. Tukirudi upande wa governor, mtu anapewa kazi kulingana na kazi ambayo anafanya. Siwezi chukua kura napea Sakaja. For example, saa hii tukiuliza Sakaja akikuja hapa hivi Chokaa, tumuulize kama wanachokaa, tangu tukupee kitu umetufanyia nini? Atasema ametufanyia nini? Matunda ambaye Babu Owino anafanya ama vitu ambavyo Babu Owino anafanya, mimi 90 100% sure hata leo hii akikuja atapata kura yangu.
Kwa mfano Mheshimiwa Babu Owino, tuseme tu kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, Mungu amemsaidia ameweza kupita kwa gavana katika kaunti ya Nairobi, ama Sakaja akirudi katika kaunti ya Nairobi vile vile kama gavana, ni kitu gani ambacho hakiko Chokaa ungehitaji akaweze kuleta? Barabara, hospitali, shule, ama ni nini chenye ambacho ungehitaji?
Ni vitu mingi sana ambazo mi naweza hitaji kama mwanabunge wa Chokaa, kwa sababu ukiangalia sahii population ya Chokaa, ukiangalia public school ziko kidogo sana. Kitu ingine, public hospital yenye tuko nayo hapa hivi Chokaa, naweza sema ni ile ya Njiru peke yake, hatuna any public hospital. So
Kidogo tu. Umesema kwamba public hospital yenye mko nayo Chokaa ni ile ya Njiru. Njiru na Chokaa ni kitu moja ama Chokaa iko nje ya Njiru?
sio kitu moja, lakini ukiangalia wanachokaa wanasaidika Njiru, Chokaa hawana public hospital.
Kwa hivyo ni bayana kweli kabisa kwamba Chokaa haina hospitali yoyote yenye ambayo mama akitaka kujifungua, mtu akipata emergency lazima apelekwe Njiru. Kwa hivyo itakuwa bora zaidi viongozi hao wenye ambao wataweza kufaulu wakaweze kuleta hospitali hapa upande wa Chokaa.
Ya itakuwa kitu ya maana sana kwa sababu watu wanaumia. Tuseme hata sahii accident itokea hapa hivi, kwa mtu wa chini kama mimi siwezi afford kulipa hizo hospitali kubwa, na nimeumia, nataka nitibiwe. Itabidi ndio maybe nitoke hapa mpaka nifike kwa hospitali yenye iko karibu ya public, kama hata ni kumwaga damu nitakuwa nimemwaga zaidi, na hiyo itaendelea kuwa costly. So hospitali tunaweza omba kwanza tuzingatie hospitali. Kitu ingine shule, tukiongea ukweli tena public school hapa hivi Chokaa ni gani?
Ni Maua. Inaitwa Maua.
Maua.
Yeah.
Na ukiangalia population ya watu, hata walimu wanashindwa kufundisha, kwa sababu unapata mwalimu maybe kwa darasa moja ako na watoto zaidi ya 60. So mwalimu mwenyewe hata kujua ule mtoto mwenye akoko hivyo kwa kona anafanya nini, mtoto mwenyewe anasoma ni vigumu. Yeah, so hizo vitu mbili mi naweza omba sana tusaidiwe.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, Peter amesema kwamba iwapo ni Sakaja, iwapo ni mheshimiwa Babu Owino, iwapo ni Kahuya, kwa sababu katika upande wa magavana wamekuwa wengi tena zaidi katika kaunti ya Nairobi. Leta hospitali katika upande huu wa Chokaa, watu wako na shida zaidi. Leta shule vile vile, kuna wanafunzi wenye ambao wako wengi tena zaidi, madarasa yamekuwa machache mno. Kwa hivyo itakuwa bora zaidi iwapo kiongozi yote atachaguliwa, angalia upande wa Chokaa, leta hospitali vile vile, leta shule. Na vile vile basi ukumbuke vijana wa Chokaa ni watu wenye ambao wamesoma, wako na degree zao, ni vijana wenye ambao wengi wao hawana kazi. Utawapata wamekaa kwa uwanja huu masaa mwingi. Wapo basi kuna vacancy yoyote ile, basi wape kazi wakaweze kufanya kazi na itakuwa bora zaidi. Ningependa Peter ukaweze kumalizia, ukaweze kuambia watazamaji, ukaweze kuambia ni nini chenye na ambacho inaweza fanyika nini wakati Tumeweza kuchawana katika taifa la Kenya, vijana wasije wakaleta vurugu, wasije wakaibia watu mali zao. Ni nini tunaweza fanya ili tukaweze kuachana na mambo hizo zote?
Kitu ambacho tunaweza fanya ndio, mimi kwanza, mi ni kijana na mi ni Gen Z na mi pia mi ni mwandamanaji mkubwa sana. Hata nikisema mi ni mtu wa two term, mi ni sumbua pia kivyangu. So utapata kitu ambayo inafanya vijana wengi tunaandamana ni ukosefu wa kazi. Mtu amesoma, kama mwenzangu amesema hapo, wakati tunasoma tunapata hizo bursaries nini, lakini at the end tunataka kukula nini? Nini itatuzuia kwenda kwa barabara kuandamana? Nini itatuzuia kwenda kuiba kama upate cha kukula? So naweza omba tu kitu kikubwa sana, tafutiwe hizo job opportunities, ndio watu wakikuwa busy, hakuna mtu ataenda kwa barabara kuandamana, hakuna mtu anaweza acha kazi aende andamane. Hayo tu ndo maoni yangu.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Bunge la Mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.